Ukisema wanini wenzako wanasema watampata lini? Klabu ya soka ya South Africa bondeni kwa Madiba pale Kaizer Chiefs leo ametoa habari ya kustusha sana, yaani habari ambayo inawashtua sana mashabiki wa soka Simba. Klabu ya soka Kaizer Chiefs waliweka picha ya James Kotei, kiungo mkabaji wa klabu ya soka Simba, akiwa amevaa jezi yao, jezi ya Kaizer Chiefs kwenye ukurasa wao wa Instagram. Alafu cha ajabu na cha kustusha au cha kusikitisha zaidi, wakaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inahuzunisha sana masikioni mwa mashabiki wa Simba, na nukuu tu, yani ni hivi kwa kimombo, lakini player updates: Kaizer Chiefs confirm Kotei. Kaizer Chiefs have signed James Agyekum Kotei on a 3 years contract. The 25 years old defensive midfielder hails from Ghana. He joins Amakhosi from Simba Sports Club in Tanzania Premier League. Wakaweka hashtag Amakhosi for life. Sio kwa hayo tu, bali pia kwenye ukurasa wa Instagram wa James Kotei mwenyewe aliweka posta ambayo ilikuwa na caption yenye kuhuzunisha sana tena sana, na nukuu tu, "Kwa heri ya kuonana." Akaweka emoji kama vile mtu anapunga mkono hivi, afu akaendelea, "I can't thank everyone enough for unconditional love you made me feel and truly thankful to you all for making Tanzania a second home to me. Special thanks to Mr. Muslehi pictured on the last slide." Yani picha yake ndio hiyo inayopia hapo, yeye James Kotei akiwa na Mr. Musleh. "For the faith he invested in me and brought me to Simba. I love you guys." Kwenye posta kulikuwa na maneno ambayo ni mazito yanasomeka hivi, yani kwenye picha ameweka picha alafu kaandika maneno kama hivi, yanasomeka hivi: "To my lovely Simba fans, the first day I set my eyes on this beautiful land, I felt love, and the first day I put on a Simba shirt, I felt proud, proud to be part of this amazing club where love for football is second to none. I can't lie, every single second was well spent for the past 2.5 years, but I think the time to say goodbye has come unexpectedly. I will always remember that we won our first trophy in Dodoma and made our way back to the international football. And from that day, they stopped calling us Wamatopeni. I remember our first Premier League title and the second, but the day we qualified for the CAF Champions League quarters was the best moment of all of them. I can't thank everyone enough for unconditional love you made me feel, and I'm truly thankful to you for making Tanzania a second home for me. Mixed feeling right here. I prepare to take another challenge, but I will never ever forget Simba Seki, the beautiful city of Dar es Salaam and bespoken Swahili language, which I started to get used to. I love you guys, and you know that, but please make sure you support Simba through sun and rain. And I hope one day our destinies will intertwine. Thank you for everything. Nawapenda sana. James.